Kwa sababu mwenye tetesi unaziona?
Naziona mtandaoni.
Ulivyokasikia kwamba watu wanaandika kwamba wewe unahitajika na mnyama Simba, moyoni mwako, mtaani kwako, wadau wako walikuwa wanazungumza nini?
Kwanza niseme kwanza nashukuru kwa sababu tetesi hizi nilivyozisikia mimi pia imenipa moyo kama mchezaji wa kuendelea kupambana, kwa sababu inaonekana kwamba kile ninachokifanya kinaonekana. Kwa sababu unapohusishwa na klabu kubwa kama ya Msimbazi inakupa ni faraja kwa mchezaji, unakuwa unaona kwamba hichi ninachokifanya kumbe watu wanakiona. Na ndio maana hata watu wengine wanakuwa wanadiriki kukupa tetesi kama hizo kwamba mchezaji fulani anahitajika na timu fulani. Kwa mimi binafsi kama mchezaji nashukuru sana kwa hizi tetesi kwa sababu zinaendelea kunipa mimi hope ya kuendelea kufanya kazi. Japokuwa sawa kuna mazungumzo yanaendelea katika timu zingine. Kwa mimi nitaendelea kupambana, kuna siku moja tu ndoto zangu zitakuja zitatimia.
Watu wakawa wanasema kwamba baba yako alikataa hilo dau nono. Baba kwanza alisikia, alivyosikia au alikuwa hajasikia hilo jambo, na kama alisikia alikuwa anazungumza kitu gani?
Baba yangu alisikia na simu zilikuwa nyingi sana kwake. Hata mimi pia kwangu simu zilikuwa nyingi sana. Yeye alipokuwa anapiga simu alikuwa tu anaambia jamani, mimi kikweli bado hicho kitu hakijanifikia. Kwa hiyo hata mnavyoniambia hayo mambo mnakuwa kama mimi mnani surprise. Mimi watu walikuwa wananirudia kwa sababu kuna mtu anayenisimamia, yeye ndo anajua vitu vyote vinavyonihusu mimi ambavyo hata mimi mwenyewe vingine sivijui.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unatamani kati ya hizi timu kubwa mbili uchezee timu gani?
Mimi ni mchezaji, si unanielewa? Mimi ni mchezaji. Mimi ninafanya kazi katika taasisi yoyote, katika timu yoyote, katika sehemu yoyote. Sehemu yoyote itakayonihitaji mimi nitaenda kufanya kazi kama nitavyohitajika. Haijalishi kwamba nitahitajika si na Simba, Yanga, Azam, si Dodoma Jiji, Fountain Gate, si timu gani. Mimi timu yoyote nitakayohitajika kwenda kufanya kazi, nitaenda kufanya kazi kama mchezaji kama inavyohitajika.
Nataka nijue mchezaji gani ambaye huwa unawafuatilia sana kwenye hii ligi kuu katika eneo lako ambao wewe unalicheza?
Mimi kwenye ligi kuu mchezaji ninayemfuatilia sana sana, unajua mimi napenda watu wenye utulivu.
Ndio.
Mimi namfuatilia sana Aucho.
Aucho.
Aucho namfuatilia sana kwa sababu type anaocheza yeye na mimi pia niko mule mule, kwa sababu mimi ni mchezaji ambaye nikicheza katika eneo langu napenda utulivu, composure kubwa. Namfuatilia sana Aucho.
Meneja kamkataa sana hapa Damaro.
Hayo mambo ya meneja bana, mimi usinihusishe. Hayo mambo magumu hayo.
Meneja anasema Damaro mvunja kuni yule.
Mimi bwana hapo sina neno la kutia kwa Damaro wala kwa mchezaji mwenzangu mwingine yoyote, kwa sababu sisi wote wachezaji.
Ndio.
Tunakutana, umeona eh? Kwa hiyo mimi siwezi nikatia neno kuhusu swala la Damaro wala mchezaji mwingine yoyote.
Kwenye yale maandiko ambayo watu wanaandika, wewe unapita Insta unaona?
Naona.
Unasoma komenti?
Nasoma moja moja.
Komenti kubwa ambayo wewe uliisoma katika hizo kitu ambacho kimeandikwa ni ipi?
Komenti nyingi niko naona watu wengi wanakuwa wanawataki sana wazazi wangu.
Ndio.
Kwamba hao wazazi vipi? Wanakataje hela hiyo siri na nini? Maneno kibao kuhusu wazazi wangu.
Ndio.
Jamani, kusema ukweli wazazi wangu mimi bado hawajafikiwa na hicho kitu.
Ndio.
Japo kuna mazungumzo kwa yanaendelea nyuma huko, ila kwa wazazi bado hawajafikia.
Kwenye hizo milioni 90 ambazo anazisema.
Bado hawajafikia kwa wazazi. Ndio kwanza jambo lipo kwa management yangu, wanaendelea kushughulikia. Inshallah kama itakaa sawa tutasaini. Kama sio huko sehemu nyingine yoyote tutasaini.
Mshahara wako mkubwa tokea umeanza kucheza soka ni shilingi ngapi?
Mshahara wangu mkubwa tangu nianza kucheza soka.
Ambao kupata. Ukizungumza kiukweli kabisa.
Kiukweli mshahara wangu tangu naanza kucheza soka 800,000.
800,000, uishi kupata 800,000 cash.
800,000. 800,000.
800,000.
Si mshahara?
Mshahara.
800,000.
Hiyo iko championship hiyo.
Championship.
Kumbe championship watu wanalipwa pesa nyingi.
Watu wanalipwa pesa nyingi. Inategemea na kiwango chako pia na mazungumzo yako hivyo.
Hiyo ilikuwa msimu gani? Msimu uliopita au msimu huu?
Msimu uliopita.
Hiyo 800,000 unalipwa kwa mwezi au?
Kwa mwezi,
Kwa hiyo ndani ya msimu mzima miezi mingapi?
Msimu tumemaliza miezi kama tumecheza msimu miezi 8 kitu kama 7.
Kwa hiyo miezi 7 yote umekunja laki nane nane. Bwana, kwa hiyo hapo Yaani hapo wewe timu yako uidai?
Sidai wala sidaiwi. Babelian sidai wala sidaiwi.
Laki nane unakunja. Kwa hiyo kwa mfano timu ambayo inajipanga hivi sasa ikija ligi kuu hata kama ikasema ina laki 3 uchezi.
Hapana. Sasa hapo nitakuwa kama natonga maji kwenye kinu. Kwa sababu kutoka laki 8 mpaka laki 3 hamna hata, yani takwimu hazijakaa sawa. Hatari.
Hatari hiyo.
Hatari.
Kwa hiyo kima cha chini wewe kwa namna ambavyo unaona na kiwango chako kilivyo ni shilingi ngapi kulipa?
Kwa ligi kuu? Mimi kwa sasa hivi nilipo na management yangu niliokuwa nayo sasa hivi, manake management yangu nimesaini naye mkataba miezi si mingi. Ni management mpya. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwamba kusema mimi mshahara wangu utakuwa kiasi kadhaa nitakuwa nakosea, kwa sababu kuna watu nyuma mimi wananisimamia. Wao ndo wanapanga kila kitu, bwana mchezaji wetu mshahara wake kiasi fulani, signing fee yake kiasi fulani. Ila nikisema mimi mshahara wangu si milioni 5 nitakuwa nakosea.
Lakini huko sio ulikuwa unalipwa laki 8? Yaani kwa maximum unaweza kusema kwamba hapa saizi hapa kwa kukadiria kadiria wewe unaona mwenyewe?
Mimi naona, lakini kuna watu wanafanya mazungumzo nyuma. Si unanielewa? Kwa mimi siwezi nikasema mshahara wangu milioni 5 au milioni 10, nitakuwa nakosea. Nitakuwa nakosea sana kwa sababu nakuwa nimeingilia kazi ambayo mimi hainihusu.
Msimu uliopita ulicheza mechi ngapi na takwimu zako zikoje?
Msimu ulioisha nilicheza mechi 21. Nimecheza mechi 21, nina assist 6.
Ndio.
Sikufanikiwa kufunga goli.
Haujafunga goli la aina yoyote. Lakini pasi za usaidizi ni 6.
6.
Lakini kwa namna ambavyo unajiona ulivyo kwenye hizi timu za ligi kuu, kama hivyo watu ambao wanazungumza, unaweza kupata namba?
Mimi kwa uwezo wangu, kwanza sina shaka na uwezo wangu. Sehemu yoyote nacheza. Haijalishi ligi kuu, haijalishi nje. Sehemu yoyote nacheza kwa sababu nina uwezo. Nina uwezo mkubwa, nina mudu eneo ambalo nacheza, si unanielewa? Kwa hiyo mimi sehemu yoyote nitakayokuwepo, haijalishi ligi kuu ama nje ya nchi, ninacheza kwa sababu uwezo ninao, najiamini, talent ninayo kubwa.
Na uwezo upo.
Uwezo upo mkubwa.
Sasa zungumza na wale watu ambao walikuwa wanaziandika hizo tetesi, kwa sababu meneja alikuwa anasema taharuki imekuwa kubwa sana mtaani. Taharuki ni mzito. Zungumza nao sasa, waambie kitu. Maana wazazi nao wametiwa doa hapo.
Taharuki kweli ilikuwa kubwa. Mimi nilichokupo ninapenda kukiongea ni kwamba watu ambao wanakuwa wanazusha hizi skendo wangekuwa wanasubiri kwanza mpaka jambo liwe hata linafikia fikia kidogo. Yani kwamba watu wapo kwenye makubaliano ya mwisho. Hata ukizua kitu kinakuwa haina shida. Lakini kitu kinapokuwa kwenye hatua ya awali, unapozua jambo unakuwa unatengeneza taharuki kwa watu, unatengeneza taharuki kwetu sisi, kwa watu wanaotuzunguka. Hivyo yani.
Lakini marafiki zako nao wanasemaje?
Marafiki zangu wengi walikuwa wananipigia pigia simu, umeona, kwa sababu wengi sio kwamba walishangaa sana. Watu wengi hawakushangaa kwamba mimi nahitajika na Msimbazi. Watu wengi walikuwa wanashangaa mimi kukataa ile pesa ya Msimbazi, kwa sababu kuhitajika na Msimbazi ni jambo la kawaida, kwa sababu mimi ni mchezaji na nina uwezo wa kucheza hata hapo Msimbazi. Si unanielewa? Lakini kwamba watu wengi walichokuwa na kishangaa ni mimi kukataa kile kiasi ambacho kimetajwa pale milioni 90. Kwa hiyo watu wengi nikawa tu nawaelekeza, jamani, hiyo issue iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kweli wakawa wananielewa, basi poa, haina shida hivyo.
Kwamba issue jamani ni uongo huo. Tetesi zinazungumzwa tu.
Hizo ni tetesi tu, ila mambo kama yataenda sawa, tuzidi kumwomba Mungu mambo yaende kama yanavyozungumzwa. Maanake jambo linaweza likazungumzwa, tunavyozidi kumwomba Mungu linaenda kama vile vile linavyozungumzwa. Kwa hiyo sisi tunaendelea kumwomba Mungu, tunazidi kumuomba Mungu wetu ili jambo liende kama sisi tunavyotaka na watu walivyoliongea.
Malengo binafsi ya kwako ni yapi?
Malengo binafsi mimi ni kucheza mpira wa kulipwa. Mpira wa kulipwa internationally. Yaani nicheze nje ya Tanzania. Natamani sana. Natamani sana siku moja nije kuitumikia timu yangu ya taifa. Hayo ni malengo yangu binafsi.
Natamani sana kufika mbali kuhusu swala hili la mpira kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na nakipambania kila kukicha. Watu wangu wa karibu wanajua mimi jinsi gani ninavyopambana kuhusiana na mpira. Na ndio maana hata watu waliposikia hichi kitu hichi, watu wengi walinipigia sana simu wakaniambia safi bwana, wakubwa zangu sisi tunakuombea mdogo wangu, hiyo hivyo hivyo kama inavyotakiwa kuwa. Ndugu zangu, kwa mimi nina mafanikio yangu ni kufika mbali katika swala hili la mpira.
Bana, mimi nikushukuru sana, lakini zungumza lolote ambalo wewe unajisikia kuzungumza hivi sasa, lolote lile juu ya hizi tetesi ambazo zinaendelea.
Mimi ninalopenda kuzungumza ni kwamba nilikuwa natoa ushauri kwa viongozi wakubwa waliokuwa katika mamlaka ya mipira katika timu hizi, washuke na chini huku, kuna vipaji vingi sana. Kuna watu wengi wana uwezo ambao wanaweza wakatumikia hizo timu, kwa sababu kila siku ukiangalia ligi kuu majina ni yale yale. Yani wale wale wanaocheza ligi kuu wanazunguka tu, leo katoka Dodoma Jiji, kesho kaenda Mashujaa, katoka Mashujaa kaenda Mtibwa, katoka Mtibwa kaenda Kagera. Lakini huku chini kuna watu wana uwezo hata zaidi ya wale. Wale kweli wana uwezo au ni walikuwaga na uwezo, lakini huku chini napo kuna watu wana uwezo zaidi ya wale. Kwa hiyo mimi ninachokuwa naomba viongozi waongeze scouting. Scouting yao waiongeze kwa watu ambao wako chini. Chini kuna vipaji vingi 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 ambavyo vinaweza vikaja kutumikia hata timu ya taifa. Hata nje ya nchi watu wanaweza wakacheza. Kwa hiyo ni watu tu wamekosa ile kupatwa hata kushikwa ile mkono, bwana kaa hapa. Yani tuangalie na chini huku. Tusiangalie tu watu wale wale kila siku wanacheza ligi wale wale, inakuwa haipendezi.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Na mimi pia nikushukuru sana.